Kifupi ni kwamba uteuzi wa kikao cha halmashauri kuu ya kamati ya siasa ya mkoa wa Mbeya kilichokuwa kimefanyika tarehe 12 kilikuwa kimefanya uteuzi wa kata 32 za kiserikali ndani ya kata 37 za kichama katika wilaya yetu ya Kyela, Kyela yenye jimbo moja la uchaguzi. Na kata ya Itope uteuzi wake ulifanyika, lakini chama hiki kama ninavyosema ni kikubwa, hili ni jabali ambalo huwezi kulisukuma ovyo ovyo. Tuliletewa kwamba tusimtangaze aliyoteuliwa kwa kipindi hicho. Badala yake kata ya Itope ilitakiwa nyaraka zake zote za waliogombea wote watatu ziende kwenye sekretarieti ya taifa. Na hivi ninavyozungumza mchana huu tumepokea barua kutoka kwa katibu wetu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Akio, akijulisha ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela kwamba kazi iliyokuwa inafanyika maalum ya kata Itope sasa aliyeteuliwa ni ndugu Thobias Joseph Mwamkonda. Ndugu Thobias Joseph Mwamkonda ndiye aliyeteuliwa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo ya Itope katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2025. Hili chama ni likubwa sana. Ukiuliza kwa nini amechelewa kutangazwa, ni sawa sawa, sijui unaulizeje. Mimi nikupe tu mfano mmoja. Hata wakati wanatangaza wale wateule wa majimbo, kuna wagombea kama wanne waliteuliwa baada ya siku moja tu kwa ajili ya kwenda kuchukua kwa ajili ya kwenda kwenye kuomba kura kwa ridhaa ya wanachama ili wachague, siku moja kabla ya kwenda huko, ikiwemo wilaya ya Mbeya vijijini. Kwa hiyo hili chama ndio maana nasema kwamba huwezi kuja kuiondoa serikali hii katika madaraka, labda Yesu atakapokuja. Kwa hiyo wana mambo yao ambayo walikuwa wanaangalia. Ukishakuwa na jambo ambalo una hofu nalo, huwezi kuuliza kwamba ni kwa nini wamechelewa. Hii ilikuwa tunafanya, hii sio service, hii ilikuwa tuna overhaul engine. Kwa hiyo unapo overhaul engine gari, wale mafundi wanajua anaweza kukawa na shida ya hapa na pale na nini. Basi gari nyingine hata zikienda zote 2, 3, 5, zingine 4 zitatoka, hiyo nyingine ambayo wameona kuna shida wanaendelea kuifanyia overhaul vizuri ili irudi katika upya wake. Hayo yalikuwa ni mambo ambayo ya chama chenyewe jinsi kinavyojipambanua, huwezi ukauliza. Lakini pia sisi kama una chetu maelekezo ya juu, niwaombe wanaitope sasa, kitabu hicho kimefungwa, kitabu hicho kimefungwa. Mgombea aliyeteuliwa, naomba nirudie tena, kati ya wanachama wote walioomba ridhaa ni ndugu Thobias Joseph Mwamkonda, ndiye mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kata hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana wawe watulivu sana kwa kipindi, kama ambavyo tunasema muda wote. Wale wengine walioteuliwa, wale watano waliteuliwa watatu wakaongezeka wawili, na wengine na wengine, na wanachama wote wawe watulivu, wawe tayari wote kujiunga kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi za mgombea udiwani ambaye ni ndugu Thobias Mwamkonda, lakini na mgombea ubunge atakayetangazwa kesho muda wowote. Lakini pia sisi Chama cha Mapinduzi tulishakuwa tumempata mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na upande wa Zanzibar tunaye Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo niwaombe tena wana CCM wawe watulivu, waungane kwa pamoja. CCM ina kazi nyingi, kwa hiyo wakiwa watulivu na wakiwa wameungana kwa pamoja, basi CCM itawapa kazi zingine. Na bahati nzuri hiyo halina mashaka, mwezi wa 10 tunakwenda kuunda serikali ya CCM. Kwa hiyo CCM, kwa sababu CCM itakuwa imeunda serikali, basi pia serikali hii itakuwa na kazi nyingi pia. Kwenye chama tuna kazi nyingi za kufanya, lakini kwenye serikali ambayo ninaamini rais atakuwa ni Samia Suluhu Hassan ambaye atashinda uchaguzi huu kwa sababu tumejipanga vizuri. Lakini pia tutashinda kwa mbunge yoyote ambaye jina litarudishwa, pamoja kwamba tulishapewa maelekezo kwamba aliyeongoza ndo anapewa kipaumbele. Lakini kwa udiwani wa kata ya Itope aliyetangazwa ni ndugu Thobias Joseph Mwamkonda. Waungane Naye katika kutafuta kura za CCM, na hapo ndipo kipimo cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kinapoonekana.